Mwambie wewe usithubutu kukaa umeboeka ama kutosema amina, maana injili ni ya Yesu na wewe sio injili yako, ni kuliamini na kusema na iwe hivyo in the name of Jesus.
Mwĩre we ndũkagerie gũikara ũboekete kana kwaga kuga amen, nĩ tondũ injiri nĩ ya Jesũ na we ti injiri. We nĩ gwĩtĩkia na kuga gũtuĩke ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Theme ya our mission
Kichwa cha mission yetu kĩĩrĩgĩrĩro.
ni tumaini. Bwana asifiwe sana.
Bwana atukuzwe.
Na tukahubiriwa hata jana sana na juzi na juzi hiyo ingine ya kwamba tumaini letu liko ndani ya Kristo.
Na tũrahunjĩrio matukũ mamwe mahĩtũku atĩ kĩĩrĩgĩrĩro gitũ nĩ thĩinĩ wa Kristo.
Ulimwengu huu hakuna tumaini.
Thĩ ĩno ndĩrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro.
Kenya mafuta imepaa.
Kenya maguta me igũrũ biũ.
Sio hapa hakuna anointing kubwa pande hii mafuta. Hawa si wa Kenya. Kenya tunalia mafuta imepaa.
Kenya tũrauga maguta me igũrũ.
Strike ndizo hii. Shule ndizo hii.
Thukuru nĩcio icio.
Haya, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ambia jirani, you have the answer.
Ĩro ũcio mũrigainie wĩna thirikari ĩna
Serikali haina answer. You have the final word because Jesus is in you.
we nĩwe wĩna kiugo kĩa mũico nĩ tondũ Jesũ thĩinĩ waku.
Na ukiona mtu akwambii hivyo, ujue huyo ni powerless.
Na wona mũndũ ũtarakwĩra ũguo kwĩre ndarĩ na hinya.
Umwambie nilae na nguvu za mchungaji. We have the final word.
Twĩna kiugo kĩa mũico.
Shule ndizo hizo, kuna si kuchoma. What is causing kuchoma? Shule ni hizo, hata university uliza hawa. Homosexuality, kuna maaltars ya homosexuality na lesbianism. Ndio unaona madhabahu imeinuliwa ya homosexuality na lesbianism kwenye mashule.
Na nĩkĩo kĩgongona
Hata makanisani kuna homosexuality na lesbianism.
ona kanitha-inĩ.
Na hiyo mapepo ni lazima iangamie in the name of Jesus.
Amen.
Apply it. No ũrĩre rũhĩ. Wewe unaomba usaidiwe ya kusaidia na kukutu. Bwana asifiwe sana. Sema tunabomoa hiyo madhabahu saa hii.
Nabomoa hiyo madhabahu saa hii.
Universities, homosexuality ni lazima iishe, maana tumepewa nguvu na mamlaka.
Amen.
Hata witeithie kwĩna kĩgongona kĩa homosexuality, we are going to destroy it right now by power and anointing of the Almighty God.
Amen.
Ikiwa unaamini sema ndiyo Bwana.
Ndio Bwana.
Na mnajua sikiishi huku lakini kule nasikia huko. Kuna ndoa ya wanawake kwa wanawake. I declare in the name of Jesus. Na hiyo tunaing'oa, haitanena na haitasema Witeithie tena.
Amen.
Ni wabadilike ama waangamie wasikwe.
Amen.
For they are recruiting even the young children. High schools ota zile zinaongea ni hizo za homosexuality. Unakuta a girl school, mtu anasema mimi naitwa Jerry, anasema mimi naitwa John. I tell you, we are reversing that order now. Mwanamke ataishi kuwa mwanamke kama vile aliumbwa na jinsia ya kike. Mwanaume atadumu kuwa mwanaume kama vile aliumbwa na jinsia ya kiume. Sema yes, Lord Jesus. Ndio unaona order hizo ndizo zimeinuliwa, ndizo zinanena na zinafanya mashule watu wauane, wachomwe. If you listen to the media, ũkũigua tũ story tũtarĩ na kĩongo, tũtirĩ na mĩkiha. Because this is spiritual. Understand it is spiritual. Jomo Kenyatta hamujaona hayo. I come, I tell you so and so and so. Haya, Bwana asifiwe sana. High schools ziko, primary schools ziko. Madhabahu ingine imeinuliwa ni ya kuabudu wa shetani. Ndio unaona kijana anatoka kanisani akiwa sawa, akienda shule akirudi, akili haziko sawa. Ikiwa mwanaume anatamani mwanamke, ujue ako na demons. Si unaona hapa?
Wewe unaniangalia. No ũkorirwo ũtarĩ na mũtwe mwega ũkĩĩrirĩria mũndũ wĩ mũndũrũme ũkĩrirĩria mũndũ mũrũme ũmenye we wĩna ngoma na no mũhaka ciume.
Amen.
Haya, Bwana asifiwe sana. It is me who is preaching. Na niĩ ndĩrahunjia. Hizo ni lazima tuzimalizie hapa.
Amen.
Tunazimalizia hapa.
Amen.
Wewe umekuwa hapa na umekuwa kanisani kwenu na hujawahi pona na hujawahi omba ombi la toba. You are not born again. Wewe ni kukuta ulikuta wazazi wako wakienda kanisa ukaanza kusema nimeokoka. You are not born again. Wewe mbinguni si yako. You have never repented your sins. Hiyo ni altar which is confusing people in the kingdom of God. It must be dealt with now in the name of Jesus. Lazima uokoke. Bwana asifiwe sana. And it is not by wapenda utaokoka. Ni wewe ulijileta kanisani na Mungu akakuleta so that you may receive salvation.
Amen.
Ah, Bwana asifiwe sana. Umekuwa kanisani, unatwanga pombe, unatenda mambo ya giza na unakuja kanisani. Hata ukihudumu, let me tell you, hell is waiting for you.
Amen.
Mimi huambia hata walevi, ukienda walevi wataimba nyimbo cha kutu, na wakati huo anafuata usema cha kutumaini sina, halafu akitoka hapo anaogongwa na ukuta. Ni kweli hana cha kutumaini, na Yesu sio tumaini yake, kwa sababu hajaokoka.
Amen. Nitaokoka.
Hata akiimba wimbo. I tell you, tell your neighbor, neighbor, ikiwa you are among them,
Neighbor, you are among them.
siku ya leo ni wewe uokoke katika jina la Yesu. You must be delivered. Ni lazima ukombolewe in Jesus name. Na ndio sasa tuende kwa neno, tutahubiri kwa kifupi, tutaomba. Wewe umekolea na ugonjwa for ages. Do you know why you have never been healed? God promised healing. Akasema mimi ndiye Mungu awaponyaye. Na akasema kwa mijeledi aliyopigwa tumepona. Uliza jirani, na shida wewe ni nini? Muulize, mwambie kutotubu na kutoamini hilo neno. Maana without faith you cannot please God. Bwana asifiwe sana. Hii ni ya imani. Bwana asifiwe. Like yesterday, mnasema watu wamechapa. Si niliwaambia last Sunday, wewe ni lazima uamini. Utakuwa ukiangushiwa some points. Reverend Shina akaniforce mahali tulikuwa tumeitwa. Nilikuwa nikisikia udhaifu, akaniambia ni lazima tuende. You must listen to your wife. Akaniambia unajua si vizuri kutoenda. Ameniangalia na jicho lingine, tonoto ile. Haleluya. Akaniambia unafaa uende hiyo dauli. Akamwambia basi na wewe weka gari mafuta. Akaniambia nitaweka. Sikuwa na ragu na sikuwa nimevaa vizuri. Tulikuwa tu kwanza turudi nyumbani, halafu tujiandae tuje mission. Nasi tukaambiana vile tuko Mansur tutaenda hivyo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hapo hapo simu ikapigwa, tukauliza mumefika wapi? Tuko Kasarani na sasa tunaambiwa Adoni wameingia Maragua. Tuambia sasa tuko karibu kutoka. Na kweli tulienda na tukabariki hao watoto. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wewe abia, ukiwa unakaa na mzee na mama, mwambie wewe uwe ukisikiza mke wako vizuri.
Mke wako ni kibali, ni favor. Na ikiwa unakaa na mume wako, mwamgusa kichwa, mwambie wewe uwe ukinisikiza, mimi ni favor. Wako hata ukigonga gonga hapa hakuna mtu atakuuliza, hata unajua kama hasikii. Bwana asiye sana. Na unajua tukiwa hapo hapo tu naambiwa ya wazee, shika ya wazee 2000. Kaambia Pastor Jane, hiyo ni ya wazee, ya wamama na wewe. Wewe ikiwa utapata ya wamama usiulize yangu. Haleluya. Hai, Bwana asifiwe sana. Ni huduma. Si baya. Bwana asifiwe sana. Tunaenda kusoma fungu moja tu, two lines. Moja tunaisoma. In fact, my message is in line with the mission.
Amen. Amen.
Na nimehubiri half of the message. Kwa hivyo ni kusoma utamatishe nia. I must pray for people here because you must be delivered no matter what. Where Jesus is, mahali Yesu yuko kuna kufunguliwa. In Jesus name. Ah, Bwana asifiwe. Na ndio sasa, weka ipatie title Be Loosed or Be Untied. Funguliwa. Be untied. Funguliwa. Ambia jirani hivyo. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na koho gake. Wewe funguliwa sasa, ili uwe kile Bwana alikuumba uwe. Utimize ile kazi Bwana alikuumba utimize. In Jesus name. We read from John 8:36. No, not John 8:36. Hiyo, soma kwa hii Zekaria 9:9. Zekaria 9:9. Basi tusome pamoja. Rejoice greatly, O daughter of Zion. Shout, O daughter of Jerusalem. Wachana na hiyo. Kuna watu tunasoma, mtu uangalie yule alienda shule na yule hajaenda shule na yule anatumia fees vizuri. Sasa tutumie fees. Rejoice greatly, O daughter of Zion. Shout, O daughter of Jerusalem. Behold, your king is coming to you. He is just and having salvation, lowly, riding on a donkey, a colt, the foal of a donkey. Your king is coming to you. Haya ni kwa mwingine. Bwana asifiwe sana. Ah, Bwana asifiwe. Na he saying, he is coming, anakuja akibebwa na mwanapunda. Si Mercedes ama Prado ama V8. Haya, Bwana asifiwe sana. Si V8, si Subaru Boys. Anakuja akiwa amebebwa na mwanapunda. Haya, Bwana asifiwe sana. Na haendi kwa mwingine, anamwambia jirani, he is coming to you, anakuja kwako wewe. Nigusie huyo, mwambie ni wewe. Mfalme wako anakuja kwako wewe, na anakuja akiwa amebebwa na mwanapunda, na yeye ni mwaminifu, na yeye anaokoa, na kwa hivyo atakuokoa, na ahadi zake atatimiza in your life. Sema yes Lord Jesus. Ndio anaitwa mfalme. Bwana asifiwe sana. Ah, Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo tuambia tushangilie. Kwa hivyo ikiwa unalia, wacha kulia. Wacha kulia tena. Ikiwa unauliza mambo itakuwa namna gani, wacha kujiuliza sasa. Bwana asifiwe sana. Maana Biblia inasema you are king, mfalme Wako anakuja. Here, I tell you the truth. Yeyote ataamini mfalme Kristo ako hapa. You are leaving this service, your life changed. Unaondoka ibada hii maisha yako ikiwa imebadilika in the name of Jesus. Maana mfalme amesema ndiye amekuja na amekuja na akiwa mwaminifu. Ahadi zile ameahidi ataachilia. Na amesema anakuja kwako, maana ni wewe aliyeahidia. Praise be to God. Na vile aliye mwaminifu, na wewe unafaa kuamini. The limitation of miracles is faith. Maana bila imani hakuna kumfurahisha Bwana. Ukikasirisha mwanadamu anazuia, anashikilia baraka. Ukimfurahisha anaachilia. Bwana asifiwe sana. Hii Mwathani agocwo. Hebu tusome ingine inayoambatana hiyo. Hiyo ni prophecy. Sasa fulfillment of the prophecy. Matthew 21:2-3. Na jiji hili linaitwaje? Wengine wanaita Maraba, wengine Rurii, wengine kule ng'ambo. Sisi we have no association with kule ng'ambo. Wanaita ni wale ameteithia, wale wanajisaidia. Lakini imebadilishwa ni Highway Estate. In fact, the next mission tutapeleka Witeithie kule. The next mission kule Witeithie, ili hiyo jina isahaulike ya yani ujisaidie, ili waanze kurely na Mungu. In fact, mimi sisemi Witeithie. Hata ni niliona ati kwa posta Witeithie. I hate that name. Because Witeithie ni ya wale wanajisaidia. Mimi nimesaidiwa na Mungu. Uliza jirani, uliamka aje wewe? Ni kusaidiwa, ulisaidiwa na Mungu mwenyewe. Tusome hii. Si tuanze hapo, soma hapo hiyo ya turudi hiyo ya mbele tu ili tu na tusome hii. Na uambie jirani please, usiniambukize roho ya kutosoma. Soma. Tusome. Now when they drew near Jerusalem and came to Bethphage at the Mount of Olives, then Jesus said to disciples, saying to them, go into the village opposite you, and immediately you will find a donkey tied and a colt with her. Loose them and bring them to me. Loose them and bring them to me. Wafungue na uniwalete kwangu. Yesu anasema ufunguliwe, maana anakuhitaji, anahitaji wa service. Bwana asifiwe sana. Hii Mwathani agocwo. Niseme mambo mawili. Yesu alipokuwa akielekea Yerusalemu alitumana. Hiyo ni kumaanisha our Savior Jesus Christ is a God full of power and authority. Hiyo haukushiki, basi niseme Yesu amejazwa na uwezo na mamlaka. Bwana atukuzwe. Alipokuwa wakikaribia Yerusalemu, akatuma wafuasi wake wawili, akawaambia enendeni. Si Yesu alienda, akawaambia enendeni kwenye jiji ambalo liko pale opposite. Hallelujah, praise the Lord. Ambia jirani, Yesu anaona jiji lenu. Yesu anaona ni kitu gani kimefungwa kwenye your village. Yesu anaona ni nini kimefungwa in your life. Hey, Bwana asifiwe sana. Goka goka jirani. Sema ametumana. Ametumana kifunguliwe saa hii kwa nguvu na mamlaka in the name of Jesus. Yesu akamwambia enendeni, ondokeni mahali tuko, enendeni kwa hii jiji iko mbele yetu. Ninatangaza jiji hili linaitwa Maraba. Kila kitu ambacho kimefungwa, Yesu anasema kifunguliwe. And that is why we have a mission.
Ndio unaona kuna missioners ili waje wafanye kazi ya kufungua kile kimefungwa. Waweza kuwa wewe ni mkaaji wa area na hujawahi ona, Bwana ameona na ametumana. Na message yake ni kwamba utaona mwanapunda amefungwa hapo na alifungwa na yule mwenye utiramakagia wewe wao. Haijalishi wewe umezaliwa na nani, haijalishi ni nani alikufunga. Hakuwaambia endeni mtafute yule aliyewafunga. Hatuna biashara na yule aliyefunga watu. Tuko na biashara ya kutii na kuamini neno la Bwana na kutangaza kufunguliwa na kukatika kwa minyororo ile ambayo imewafunga. Sema yes Lord, celebrate Jesus. Bwana asifiwe sana. Ndio hatuendi tukiuliza wachawi wako wapi, we have no business. Tuko na mamlaka, wako chini ya miguu yetu. Maneno yetu ni maneno ya nguvu na mamlaka, maana aliyetutuma ni Yesu, aliyetutuma ni mfalme. Hii Bwana asifiwe sana. Ambia jirani, elewa neno ili uwe na ushupavu. Hii Bwana ni agocwo. Praise the Lord. My brother, wewe unasikia lugha gani? Interpret for him. Nikiongea Kikuyu hasikii, Kiswahili naona ni kama harespond, Kizungu harespond, Muingereza na lugha yake. Bwana asifiwe. Sasa unaangalia nini? Acha ni nini naona? Unajua mimi niko hapa naona. Bwana asifiwe sana. Hii Bwana asifiwe sana. Number one, understand. Yesu kutuma disciples walienda ama hawakuenda? Walienda. Hiyo ni kumaanisha neno lile limetoka kwenye kinywa cha Yesu kiko na mamlaka.
Neno lile unanena liko na nguvu na uwezo wa kufungua minyororo.
Bwana asifiwe sana. Yesu alipoenda, punda ilifunguliwa, wenyewe hawakuli. I am declaring your deliverance now. Na sitaki kujua. I don't want any argument. I am here to obey and to do the will of the Father.
Ninatangazia hiyo boma imeakilishwa hapa, haijalishi ilifungwa na mchawi mgani, awe nikajue kuna mfalme Yesu na ameingia ametumana, ndiye anasema watu wafunguliwe.
Bwana asifiwe sana. Number two, Yesu mwanapunda alipofunguliwa alipelekewa Yesu. Wafalme wa siku hizo walikuwa wakibebwa, hata saa hii waweza ona mtu akibebwa na punda. Ukiona mtu akibebwa na punda, utaweka kwa runinga aje na kwa Facebook aje. Angalia Ruto tena amebebwa na punda, na punda inaitwa beast of burden. Ni kitu kimedharau, ni mnyama ambaye amedharauliwa. Bwana asifiwe sana. In fact, farasi ndio zinaenda kushindana kule Ngong Road. Kuna farasi za jeshi hata wa Kenya. Hata polisi wako na farasi. Si unaona wakati wa riot wana mafarasi inaenda. Uliza jirani, ushawahi ona punda? Ah, muulize ushawahi ona punda street za Nairobi? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu punda, kazi ile punda amepewa. Haleluya. Amepewa kazi moja, amedharauliwa, kubebeshwa namba 1 mizigo. Bwana asifiwe sana. Amebebeshwa, ni wa kubebeshwa mizigo mizito. Bwana atukuzwe. Ushawahi ona farasi akinyorozwa? Haya, Bwana asifiwe sana. In fact, farasi anapembelezwa, inafurutwa hivi asikimbie sana. Anapembelezwa na punda. Amebebea mtu mizigo na jamaa ako na nyahunyo. Sasa yule anamsaidia jamaa hawezi akabeba kilo 40. Punda inambebea kilo kimoja. Na sasa kwa mlima anainyoroza nyahunyo, hata unaona vile viboko zimejichora kwa sababu ya kudharauliwa. Bwana asifiwe sana.
Kwa nini Yesu alichagua kubebwa na punda badala ya kubebwa na farasi? Number one, humility. Unyenyekevu. Bwana asifiwe sana.
Yesu alinyenyekewa kiwango ya kukataa ile mgari ama wanyama walikuwa wakibeba wafalme wa ulimwengu, akachagua kile kimedharauliwa. As a symbol of humility. Ambia jirani, ni lazima unyenyekee. Hiyo inatufunza Wakristo, ondoleeni majivuno, ondoleeni maringo, nyenyekea. Haleluya, haleluya. Yesu alibebwa na yule mnyama ambaye anaonyesha unyenyekevu.
Bwana asifiwe. Pride, pepo yote ya majivuno, ya kujiona uko na hauko. Bwana asifiwe sana.
I rebuke it in the name of Jesus. Funguliwa kwenye hiyo minyororo.
Pia angalia best hata hii zima zima. Bwana asifiwe sana.
Ninatangaza in the name of Jesus. Roho wa kujiinua sasa na ushusha in the name of Jesus.
Ili Yesu aingie akubebe wewe, umubebe.
Bwana asifiwe sana. Yesu anabebwa na mwanadamu ambaye amenyenyekea mbele zake, anaona masomo sio kitu, anayeona pesa sio kitu, anayeona jina kubwa sio kitu. Haleluya! Anayenyenyekea, yeye alikuwa mfalme.
Oh my God, Bwana asifiwe sana.
Yeye alikuwa mfalme na alibebwa na punda as a sign of humility. Sema Baba yangu wa mbinguni kwa jina la Yesu. Baba yangu wa mbinguni kwa jina la Yesu. Bwana, nifungue minyororo ya majivuno, nifungue minyororo ya kujiinua. Bwana, heshima, madaraka bila wewe Yesu bure. Natubu, natubu dhambi zangu zile ambazo zinafanya ukose kuonekana, na kuanzia leo kwa jina la Yesu nitakase kwa damu yako Bwana, nitakase ili niweze kunyenyekea na ukaweze kuingia ndani yangu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Shangilia Bwana. Wakati punda alielekezwa na watu hawajui.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Punda sio yule mwenyewe alifungua. Punda alifunguliwa na watu hajui, na wakamuelekeza akatii. Ambia jirani, roho wa faithfulness, wa utiifu.
Mwambie mugongagonge.
Mwambie ili Yesu aweze upelekewe Yesu, ni lazima uwe na roho wa obedience, roho wa kutii, roho wa kutii, roho wa kutii, roho wa kunyenyekea, roho wa kutii neno, roho wa kutii watu. Haleluya! Punda aliheshimu yule aliyemfungua. Ee Bwana atukuzwe. Na ndiyo sababu alifikishwa kwa Yesu. Alipofikishwa kwa Yesu, haleluya, Yesu aliingia kwenda abebwe na punda. Yesu anataka aingie ndani yako, lakini hawezi akaingia ikiwa hujafunguliwa.
Bwana asifiwe sana. Kitu ya tatu, punda kuenda kuelekezwa kwa Yesu na akaenda, alionyesha unyenyekevu. Angalia tuuso tumacho kwa jirani, na usimuongeleshe uone kama ako na unyenyekevu. Angalie na uambie Roho akusaidie, akusaidie kama ako na unyenyekevu.
Punda alikuwa na spirit ya
Kujinyenyekeza. Nyenyekea mbele za Bwana atakuinua, atakuinua, atakuinua. Nyenyekea mbele za Bwana ata. Wewe ukijiinua huwezi ukapita your height, maana huwezi, una nguvu za kutoka chini ya sakafu, lakini ukinyenyekea utatolewa chini, utainuliwa juu. Ambia jirani, hiyo ndio ombi langu kwako.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Biblia ikasema, alisema mwanapunda afunguliwe, maana yeye ako na haja na yeye.
Ambie jirani, wewe ndiye mwanapunda leo. Umefungwa. Mwambie umefungwa na laana za nyanya.
Umefungwa na dhambi za wazazi. Umefungwa na zile dhabihu wazazi walitoa. Umefungwa na laana za watu wale wakubwa. Lakini Yesu anasema leo ako na haja na wewe, na anasema ufunguliwe, anasema ufunguliwe. Mali yako ilifungwa na wanadamu wenye wivu. Watoto wako masomo yao yakafungwa na watu wenye wivu. I am here to declare, Yesu ako na haja na wewe, na kwa hivyo anasema ufunguliwe. Ninakutangazia, Yesu ametumana, anasema laana zivunjavunjwe, anasema laana za maandizi zivunjavunjwe. Walionena laana hawaurithi. Ametuma the anointed, na anasema Bwana punda afunguliwe, watoto wafunguliwe, minyororo ile waliofunga nayo ya uchawi, Bwana Yesu anasema hiyo ivunjavunjwe. I am here to declare, Yesu ametumana ili hatima yako ifunguliwe, hatima yako haitazuiliwa katika jina la Yesu. Wenye imani sema yes Lord, sema ndio Bwana, this is my day, hii ndiyo siku yangu.
Ya kufunguliwa. Kwenu unaona, you are born in a family. Hakuna mtu ako na mali. In fact, yule anaambiwa ako na mali ni yule ako na nduthi. Nduthi. Nduthi ni motorbike. Tena watu wanasema star, star, star. Kwenu masomo mlizuiliwa. Yule amesoma sana alifika form 2 akatoroka kwa sababu masomo ilifungwa. Students, kuna walisema aliingia university ukaona na kwambia utamaliza. And as a servant of God, the servant of God has prophesied, I see great men in this land. Hey, you don't understand. By this anointing, the anointing from this altar, hii itakusukuma mbele. Ah, Bwana asifiwe sana. Kuna watu walijaribu wamefunga kazi yako itafunguliwa leo. Watoto wako unaona kanaokoka kana backslide.
Watasimama, maana hiyo laana Bwana anasema ivunjwe, wafunguliwe katika jina la Yesu. Haleluya! Walioingizwa kwenye hiyo pornography wakaingizwa kwenye hiyo homosexuality, wakaingizwa kwenye lesbianism. I declare by the word of God, wafunguliwe leo. Sasa Yesu asema wafunguliwe, ako na haja na wao, ako na haja na waimbaji, ako na haja na wahubiri. Ninasema Bwana asema wafunguliwe waliofungwa kwa umalaya. Yesu anasema hey, wafunguliwe. Loose them now and bring them to Jesus. Anasema wafunguliwe na wapelekwe kwa Yesu. Wewe mwenye imani shangilia kusema ndiyo Bwana. They must be delivered in Jesus' name.
Wewe unaweka kabiashara, unaweka pesa imechomeka. Have faith in the word. Hiyo biashara Bwana Yesu anasema ifunguliwe. I want to declare You know, we were having, tulipotoka hapa tulikuwa na situation ingine na mtumishi hapa. And I was very happy. A girl came to our house. Ilikuwa saa 4:30, saa 4:33. Kasichana kamemaliza Mount Kenya just I think this year. Lakini kasichana kako na big dreams. Na kalisema, kakanipigia tukiwa open, akaniambia nataka kukuona. Kaambia niko kwa mkutano wa Injili. Sasa tulipofika nikapigia mama yake, nikamuuliza baba, niambia hapo hapa ongea na yeye. Akaniambia si nilikwambia nilikupigia ukasema utapitia. Tumefika late. Si ukuja. Leo akukuja, walikuja saa 4, saa 5 bado ati bado 27. Unajua alikuwa na message gani? Nataka uje uniambie ni lini utapatikana ukaombee kazi biashara yangu. Kamwangalia hivi. Sio amemaliza university this year. Kamuuliza biashara gani? Kasema nataka kuweka biashara ya watoto wale ambao wako na some deformities, ndio na hiyo maono niko nayo na nimeombea. Nikamuuliza ati nimeombea, umepata mahali? Nimepata. Unajua ni kama amepata hapa nika. Nikamuuliza na hii watoto wako wapi? Nitatumia mguu kuenda nikipeana kuposta wakuje. Fees utawachaji pesa ngapi? 45,000 per term per child. Hiyo ni imani. Si kuguruka, ni imani. Bwana asifiwe sana. Kamuuliza na premise utalipa, inalipwa pesa ngapi? Already inalipishwa 45,000 pia per month. Na sasa umelipa? Si tayari nimelipa deposit. Hallelujah. Hiyo ni imani. That little will go far. The same girl akaamini akaanza kuapply. Hizi vitu akiona tu conferences tu hapo akiwa tu university aka-apply. Nimemwombea mara kadhaa. Aliniambia sasa niombee, walinitumia niende Russia seminar. Sasa tunamuona akiwa Russia. Ingine na ni student. Bwana asifiwe sana. I like that such kind of a faith. Imani hiyo ndiyo ninanena. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Simama na miguu yako sasa. Oh my God. Bwana asifiwe sana. Mama alikuwa akiona msichana huyu, in fact alikuwa akikasirika mpaka ni mimi sisi tunatuliza. Ni sisi tunatuliza. Mama haoni kama yawezekana. Bwana asifiwe sana. Ambia your neighbor, ask for a hard thing. Ondoa elementary mentality. Itisha Mungu vitu gumu gumu. In Jesus name. Unajua tumeingiwa kiwango. Wewe unajua kuna kifungo. In fact hujawahi, hata kuna wengine hapa hulali, unatembelewa na maroho ingine chafu, na tukikuona kanisani tunaona ukiwa sawa. I tell you, hiyo inafika, Mungu anasema ufunguli kwa boma ile unaishi. Nyinyi wewe umechukiwa na everybody. Mtu akikuona hataki kukuona. Mahali unafanyia kazi hakuna mtu anakutaka, hata shule hakuna mtu anakutaka. Hiyo minyororo Yesu anasema ifunguliwe sasa katika jina la Yesu. Boma zile tumetoka, wengi walishiriki uchawi na wakatuweka kwa foundation za uchawi. Yesu anasema huyo mwanapunda afunguliwe, huyo msichana afunguliwe, huyo kijana afunguliwe, huyo mzee afunguliwe. Yesu ako na haja na yeye. Haleluya!
Mamlaka ile iko juu ya Yesu hata leo. Wa disciples hawakuenda kuuliza jina mwenye hii punda ni nani. Wao walienda kuifungua. Yesu akajua kuna vichwa gumu. Zaweza anza kuuliza maswali, akawaambia mtu yeyote akiuliza ni nani amesema ifunguliwe, umwambie master ako na haja na
Jirani, hatuulizi ruhusa. Tumepewa nguvu na mamlaka, na Master ako na haja na wewe. Master ako na haja. He is concerned with your welfare. He is concerned with your success. He is concerned with your greatness. Hallelujah. Yes, he is concerned. Marafiki ama wazazi waweza kuwa si concerned, lakini Yesu ako na haja na wewe. Wewe watu walimalizana na wewe, Yesu ako na haja na wewe. Ni wao walimalizana na wewe, Yesu ako na haja na wewe. Na siku ya leo, it is your day of your deliverance, na nakupeleka kwa Master. Ahadi za Bwana ni lazima usiote, ni lazima usisherekee. Ndio anasema ukimufungua mupeleke kwa Master. I will usher you to the Master that you may enjoy the Abrahamic promises.
Shida wewe uko na kaimani kadogo, hata hiyo kadogo anakapenda. If you have little faith like that one of a mustard seed. Hakuna mtu ulikuja hapa. I declare, wewe umekuwa ukiota ukinyongwa, leo utakuwa ukiota ukiingia mbinguni. Hii Bwana asifiwe sana. Hii Bwana asifiwe.
Haijalishi ni nani aliyefunga. Aliyefunga alifunga na akaenda, na labda alikufa, lakini the king has come, na amekuja na unyenyekevu. Anasema huyo mwanapunda na hiyo minyororo ifunguliwe.
Ni vile Yesu Lazaro alikufa. Lazaro alipokufa, masiste walisema ananuka, villagers wakasema ananuka, lakini yali Yesu alipofika, anayefufua alifufua Lazarus.
Haleluya! Na Lazarus alikuwa amefungwa na kamba za mochari.
Kama sijamoja hiyo ndio. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hii Bwana asifiwe sana.
Yesu akaamurisha, by power and authority, akasema mfungue hii makamba, hii matabara ya mochari. Ninatangaza leo, waliokufunga makamba ya mochari, ninatangaza live in you now. Yesu anasema makamba ya mochari iondolewe, maana ameleta uzima, ameleta maendeleo. Shangilia Bwana.
And do you know what? Mamlaka ya Yesu si ya kuulizwa maswali. Wewe akili zako zinauliza maswali. Stop it now in Jesus' name. Obey the word. Yesu anasema ufunguliwe. Kwenu watu wote wanazaliwa wakiwa vichaa. Haleluya.
Hey, walifungwa wakuza wale wakizaliwa wakiwa vichaa. Hiyo laana, Yesu anasema hiyo laana na ivunjavunjwe leo, wafunguliwe waende huru, wafunguliwe. Wale watazaliwa after this, hakuna kichaa kitazaliwa. Warembo watazaliwa, watu wa akili sawa watazaliwa katika jina la Yesu. Na wote Yesu anasema wapelekwe kwa Bwana. Sema ndio Bwana. Yes, Lord Jesus. Yes, Lord Jesus.
Jesus.
Alipotoa hapa hiyo amri, Lazaro alifunguliwa. Ile watu walikuwa wakishindana, si vile tunatorokea maiti, walikuwa wakishindana kumfungua. Right now in the name of Jesus, the angels of heaven are all untying you.
Malaika wanavunja hiyo minyororo, maana Master amesema ifunguliwe. Haleluya! Malaika anavunja hiyo minyororo. Kwenu wasichana wanaoleka wakiwa warembo, wakifika kiwango wanashika mimba. I bring that curse to a stop. Watakuwa na akili timamu, watakuwa na roho ya Bwana, watakuwa wakisema ni la, watakataa uzinzi. Haleluya! Na wataolewa na ndoa takatifu. Wenye imani sema.